Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo amebainisha kusimama kwa mradi wa skimu ya umwagiliaji kutokana na uchakavu wa miundombinu uliokithiri. Mradi huo upo katika kata ya Ugalla, kijiji cha Katambike mkoani Katavi. Chongolo amesema mradi huo haufanyi kazi tangu mwaka 2007, hivyo ataongea na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu mradi huo ambao unatakiwa ufanyike usanifu wa kina unaoendana na mazingira husika ili upatikane mradi ambao utakuwa endelevu na wa uhakika.
Ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji, yaani mageti, vigawa maji, vidhibiti mwendo kasi ya
Hebu samahani kidogo, kwani shamba tunalozungumza liko wapi?
shamba liko hapa, hili eneo lote
Hili hapa lenye miti
hapa kuanzia hapa kote, na kuna maeneo mengine kule nafikiri hawalimi, asilimia kubwa hawalimi.
wanalima asilimia ngapi?
Ni takriban labda asilimia kama 10 tu ndo wanaolima kwa kutumia pampu ndogo ndogo ambazo wanazifunga na wanalima wachache.
Kwa hiyo maana yake hamna mradi hapa.
Kwa kifupi mradi kwa sasa haufanyi kazi. Kwa kifupi.
Kwa lini ulifanya?
Mradi haufanyi kazi kwa sababu ya uchakavu wa miundombinu iliyopo hapa.
Ulifanya lini baada ya kujengwa?
Baada ya kujenga mradi haukufanya kazi kwa sababu ya miundombinu iliyowekwa. Inaonekana kwamba tarehe 1 mwezi wa 10 2013 kimbunga kilipita hapa na kuharibu miundombinu yote ya umwagiliaji. Kwa hiyo maji hayakuweza kufika shamba.
Sasa tumekuja hapa tunatakiwa tuone nini?
Kikubwa hapa kwa kupitia serikali ya awamu ya 6 ambayo iko chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, anaweza akatusaidia kwa kuwa tayari ameelekeza nguvu kubwa sana katika kilimo cha umwagiliaji
Kwani wewe uko chini ya nani? Wewe unafanya chini ya nani?
chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Mkurugenzi Mkuu Tume ya Taifa ya Umwagiliaji.
Wewe uko ofisi gani unafanya? Sasa wewe unataka nani atukusaidie? Sisi tunataka wewe utusaidie au wewe tukusaidie? Sababu wewe si ndio mwenye ofisi inayohusika na umwagiliaji?
Ndio Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Si ndio wenye miradi? Huu mradi uko kwenu tayari?
Ndio Mheshimiwa. Mradi upo kwetu na tulishafika hapa tarehe 20 mwezi wa 10 na taarifa hizo tumeshazipeleka kwa Mkurugenzi Mkuu Tume ya Taifa ya Umwagiliaji.
Ehe. Nini sasa maelekezo? Nini makubaliano? Mna bajeti ya kufanya hapa?
Maelekezo yaliyopo ya bajeti ipo na tulishapeleka taarifa na ametoa maelekezo yake kwamba kwa mwaka wa fedha ujao tutaanza kutekeleza huu mradi mara moja, na timu itakuja kureview miundombinu iliyopo ili kuwekeza fedha nyingi hapa ili tuweze kukamilisha kwa wakati. Tofauti na awamu ya nyuma, mradi ulikuwa unatekelezwa kwa awamu hadi 4. Kwa hiyo hiyo inasababisha miradi yetu kukwama.
Mmeshafanya design mpya?
Design bado hatujafanya, kwa hiyo tunategemea tuanze kufanya awamu hii ijayo kwa sababu 24 25 24 25 tunatekeleza.
Awamu ijayo lini? Kwa sababu sasa kama ili fedha zijulikane, sasa unafanya design 24 25 afu fedha ya kujenga ije lini?
Ya, tunafanya design and construction kwa awamu ya fedha ijayo.
Kwa nini msifanye na sasa hivi mna muda wa kutosha?
Huu mradi hatukuingiza katika bajeti ya mwaka huu.
Haya, nimekusikia.
Ya.
Mkuu wa mkoa, hapa hakuna mradi. Kwamba hapa panatakiwa pajengwe mradi, lakini kilichofanyika mwanzo hakionyeshi dhamira ya kuleta matokeo. Onyesha ilikuwa ni watu wanafanya kwa mazoea na kutimiza wajibu, na hicho ndio kitu ambacho hatukitaki. Inasikitisha kuona fedha zinatamkwa, fedha zikaenda zikaenda, watu wanashangaa hizo fedha zilienda wapi, matokeo yake ni nini? Hakuna. Eneo la kilimo ni zaidi ya hekta 500, kwa maana ya zaidi ya eka 1300 400. Eneo hilo ni kubwa, likitumika vizuri litasaidia kuwakwamua wananchi kiuchumi, litachangia pato la nini la mwananchi mmoja mmoja, la wilaya, la mkoa na la taifa. Na kazi yetu sisi ni kuhakikisha maeneo yanayofaa kwa umwagiliaji na kilimo cha namna yoyote yanatengenezewa miundombinu na kuwekewa utaratibu ili yawasaidie wananchi. Hapa sasa hakuna chochote. Hata ukiangalia kilimo hicho cha 10% chenyewe huoni dalili ya kilimo cha 10%.
Na inaonyesha hapa ukilima mambo yananyooka kweli kweli. Kuna jamaa amebeba tikiti lake kubwa kabisa. Hebu njoo bwana. Ili mnalilima hapa hapa. Hapa hapa. Kwa hiyo mkiwekewa miundombinu mtayatoa hayo mpaka watu watachanganyikiwa. Sasa mambo si ndio hayo? Sasa mimi naenda kuzungumza na muhusika, waziri wa kilimo. Tunaenda kukaa kukubaliana na timu yake ya umwagiliaji. Nini mpango wa haraka wa kuhakikisha watu hapa wanaanza kujinyoshea mambo yao? Hapa kwanza hao wanaolima maana yake wanajua wakiletewa pampu nzuri si mnalima vizuri. Sasa na hivyo vitu vinahitaji bajeti kubwa kubwa. Sasa nataka wewe bwana wa kilimo, wewe wa umwagiliaji, wewe umekaa muda gani huko? Lakini sasa wewe uonyeshi kulijua jambo hili vizuri. Ni hata kushauri kwamba hao watu wanalima tuwasaidie kwanza pampu nzuri kwa ajili ya kilimo chao, wazalishe zaidi. Soko lipo kubwa hapa. Waje sasa wataalamu kufanya upembuzi yakinifu wa mradi, waone mazingira sahihi ya kuujenga mradi huu ili ulete matokeo kwenu. Sawa jamani? Lakini nyinyi ndugu zangu, sasa nina ugomvi na ninyi. Nyinyi mnakata miti sana. Miti imewakosea nini? Eti ni wajukuu, najua mi babu yenu, ni Wasukuma wote babu yenu, si lazima niwaambie ukweli, si ndio? Mnakata miti sana. Mkienda kila eneo mnakata, mkimaliza mnahamia sehemu nyingine. Miti ni uhai. Hata kama mnataka kulima, kwani ukilima kwenye eneo ambalo umekata mwaka jana, mwaka huu hayaoti, mpaka uende ukakate miti sehemu nyingine. Acheni kukata miti. Miti ndio uhai wetu. Miti ndio uhakika wa maisha yetu. Ukiangalia mnahama toka sehemu moja kwenda nyingine kwa sababu mnakata miti sehemu moja inatengeneza ukame, mnaenda sehemu nyingine. Hiyo sio njia sahihi ya kuishi. Tunzeni mazingira ya eneo mlilopo ili mazingira yale yawatunze na ninyi. Sawa jamani? Wangapi hawataacha kukata miti? Wanyoshe mkono. Hamna, sioni dalili ya kuacha kukata miti. Acheni kukata miti. Lakini na viongozi lazima muwe wakali, lazima msimamie. Hapa kila mahali kuna mtendaji wa kijiji. Tukiacha miti ikatwe namna hii, tutakuta jangwa hapa kesho kutwa, na uharibifu huu utatuletea madhara sisi wenyewe. Tukipewa dhamana eneo, tusimame kweli kweli, tusifanye mchezo kwenye kusimamia mazingira, ndio uhai wetu. Sawa jamani? Tusimamie kweli kweli. Lakini nyinyi acheni kukata miti.
Shoprite.